Hello guys, habari, mambo vipi? Mimi ni rafiki yako Saidi Mbondela, founder wa Safina, na leo nipo na fursa ya stock trading au kwa lugha nyingine fursa ya kutrade, kununua na kuuza hisa katika makampuni tofauti tofauti ya nchi ya Marekani. Fursa hii kwa wale ambao wananifahamu, wananifuatilia, watajua si jambo geni mimi kulizungumza. Ni jambo ambalo nimekuwa nikilizungumza mara kadhaa kwenye platform zangu na maeneo tofauti tofauti, kutokana na kile ambacho nimekiona kwa macho yangu mimi binafsi kwa kupractice na kupitia watu ambao ninawafuatilia kwa ukaribu, ambao nawaregard kama ma mentors. Mfano ni Ross Cameron ambaye ni nasema mentor wangu kwa sababu almost everything I know kwenye hili soko nimekuwa nikimfuatilia huyu mtu kwa muda mrefu sana, na hapa nitaonyesha kidogo channel yake muweze kuona performance yake jinsi ilivyo, ili kuweza kujua ukubwa wa hii fursa iliyokuwepo mbele yetu, kwa sababu unaweza ukazungumza mtu asikuelewe. This is Ross Cameron, amekuwa akiposti video kila siku baada ya kuwa amemaliza trading zake, anafanya recap ya kitu ambacho kimetokea sokoni kwa siku hiyo. Kwa hiyo mfano tu mdogo, siku ya juzi ambayo ni siku ya Ijumaa, bwana huyu amepata dola 63,000 na video yake iko hapa, Americap, ameonyesha trade ambazo ameingia na ambazo ametoka na faida aliyopata ni hiyo hapo. Dola 63,000, dola 63,000 kwa pesa ya Tanzania ni hela nyingi sana. Nikizidisha hapa mara 2550 ni milioni 160 kwa siku. Hiyo ilikuwa ni Ijumaa. Siku ya Alhamisi ameingiza dola 169,000 kama inavyoonekana hapa, dola 169,000. Dola 169,000 kwa pesa ya Tanzania ni kama milioni 400 hivi 30. Siku ya nyuma amepoteza, anaonyesha hapa kama amepoteza, lakini of course siku alipata faida kama dola 30,000 hivi, kwa sababu hii video nao niliangalia kidogo, utaona hapa niliangalia mwanzoni alipata kama dola 30,000 hivi, lakini kuna loss kubwa alipata katika hiyo trading kiujumla. Kwa hiyo badala ya kuondoka sokoni na dola 90,000 akawa ameondoka na dola 30,000. Siku ya nyuma inayofuata tena utaona hapa amepata dola 86,000, dola 86,000 na zaidi na zaidi. Ukiangalia channel yake utaona ameweka namba mbalimbali ambazo amezipata, na mpaka muda huu ambao tunazungumza huyu bwana amesha cross dola milioni 2 tokea mwaka huu uanze, milioni 2 au milioni 3. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ambayo iko mbele yetu, ambayo sisi sote tunaweza tukai practice na kuweza kujipatia kipato. Sasa kuna kitu ambacho kilikuwa ni changamoto kwa muda mrefu sana sokoni, swala zima la mtaji. Ilibidi uwe na mtaji mkubwa sana ili uweze kushiriki katika soko la hisa la Marekani, na mtaji ambao ulikuwa unahitajika ni dola 25,000 za Kimarekani. Dola 25,000 ndio mtaji ambao ulikuwa unahitajika kuwa nao ili uweze kutrade as a day trader. Ninaposema day trader maana yake ni uweze kuwa unanunua na kuuza hisa kila siku, unanunua na kuuza hisa kila siku. Katika soko la hisa kuna njia kuu mbili ambazo watu wanazitumia kwa ajili ya kupata faida. Nisikilize kwa makini sana. Katika soko la hisa kuna njia kuu mbili ambazo watu wanazitumia kwa ajili ya kupata faida. Njia ya kwanza ni investing. Nitajaribu kuandika kidogo hapa ili muweze kuona. I don't know leo mtandao kidogo uko slow, lakini tuta nani tu. Njia ya kwanza ni kuwekeza. Nini maana ya kuwekeza? Kuwekeza maana yake unanunua hisa leo, lakini malengo yako sio kupata faida kesho. Malengo yako ni kuja kupata faida au kunufaika na zile hisa zako baada ya miaka kadhaa. Malengo yako ni kuja kupata faida ya zile hisa zako baada ya miaka kadhaa. Inaweza ikawa ni miaka 4, inaweza ikawa miaka 5, miaka 10. Umeona eh? Yes. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kupata faida katika soko la hisa. Njia ya pili ni kufanya trading. Njia ya pili ni kufanya trading.
Subiri niweke hapa vizuri ili muweze kuona. Niweke 36. Okay. Soko la hisa, soko la hisa. Kwa njia ya kwanza unaweza kutumia kupata faida tumesema ni kufanya uwekezaji. Sawa, uwekezaji. Uwekezaji ni pale ambapo unanunua hisa ikiwa katika bei ya chini leo kwa matarajio kwamba baada ya miaka miwili mitatu thamani ya hii kampuni itakuwa imeongezeka na nitaweza kuuza hisa zangu kwa bei ya faida. Mfano, let's say una shilingi milioni 1. Kama leo una shilingi milioni 1 ukataka kuwekeza kwenye hisa, mfano hisa za CRDB ambazo leo hii zinauzwa kwa shilingi 1,100 ya Kitanzania TZS. Kwa hiyo kwa milioni 1 ambayo unayo ukinunua hisa za CRDB utanunua hisa ngapi? Chukua milioni 1 nikigawanya kwa 1,100 utaweza kununua hisa 909. Sawa? Utaweza kununua hisa 909 CRDB hapo naweka. Lakini wewe uwekezaji wako ni wa muda mrefu, na ndio maana tukasema uwekezaji, ina maana unakusudia kuja kunufaika na hisa zako hizi baada ya miaka kadhaa. Tuassume leo hii 2025, baada ya miaka mitano labda 2030 hisa za CRDB zikawa zimeongezeka mpaka kufikia 5,000 ya Tanzania. 5,000 ya Tanzania. Sasa baada ya miaka mitano, hisa hizo baada ya miaka mitano bei ya hisa ikafika labda 5,000 TZS. Ina maana kama wewe ulikuwa una hisa 909 na thamani ya hisa kwa wakati huo ni shilingi 5,000, ukizidisha utapata shilingi milioni 4.5, milioni 4.5. Maana yake ni nini? Maana yake uwekezaji wako wa milioni 1 uliokuwa nayo awali ambao ulinunua hisa za CRDB bei ikiwa ni 1,100, baadaye baada ya miaka mitano umekuja kuuza zile hisa 909 kwa bei ya shilingi 5,000, ina maana utakuwa umepata milioni 4.500. Sawa? Kwa uwekezaji wako wa milioni 1, maana yake hapa faida ni milioni 3.5. Kwa hiyo hiyo ni uwekezaji, hiyo ndio tunaita uwekezaji. Kwa hiyo ndio njia ya kwanza ambayo watu wanaweza kunufaika katika soko la hisa, ni njia ya uwekezaji. Njia ya pili ni njia ya trading. Njia ya trading ambayo hii njia ya trading wewe unakuwa ile pesa hauiwekezi katika soko kwa muda mrefu, hauiwekezi katika soko kwa muda mrefu. Wewe unakuwa unanunua na kuuza ndani ya siku hiyo hiyo moja, ambapo ongezeko la bei au punguzo la bei halitokuwa kubwa sana. Mfano, kama wewe unafanya trading na unanunua na kuuza ndani ya siku moja, tarajia kwamba hisa ya CRDB inaweza labda ikatoka kutoka 1,100 ikaenda labda mpaka 1,150. Inawezekana hivyo. Ina maana ongezeko ni dogo sana, kama unavyoona ongezeko ni shilingi 50 peke yake. Au ikitokea imepungua, ina maana inaweza ikapungua labda kutoka 1,100 ikawa imepungua mpaka 1,050. Sawa eh? Sasa watu ambao wananufaika na ongezeko dogo au punguzo dogo kama hili ni watu ambao tuna mitaji midogo. Watu ambao tuna mitaji midogo. Let's assume mtaji wako wewe ni let's say ni 500,000. Sawa eh? Kama mtaji wako ni 500,000, kama mtaji wako ni 500,000, ukinunua hisa kwa shilingi 1,100 utanunua hisa ngapi? Nikigawanya kwa 1,100 utakuwa umenunua hisa 454 peke yake, 454. Lakini bei imeongezeka kutoka 1,100 mpaka 1,150. Je, ukiuza kwa 1,150 utakuwa umepata kiasi gani? Maana ukiuza 1,150 utakuwa umepata 522,000, 522,700. Ina maana katika mtaji wako wa 500,000, faida uliyopata katika siku hiyo ni 22,000, ambayo sio faida ndogo, sio faida ndogo na sio faida kubwa sana, lakini ni faida. Kwa hiyo umeingia sokoni siku hiyo hiyo, umetoka siku hiyo hiyo, umetoka na 22,000 yako, you are good, unasubiri opportunity nyingine kesho. Hiyo ndio tunaita trading. Kwa hiyo kuna watu ambao wananufaika na soko la hisa kwa kununua na kuuza ndani ya siku hiyo hiyo.
lakini ongezeko la bei linakuwa ni kidogo sana. Lakini kutokana na mtaji wake sasa anaweza akawa amepata faida kubwa au anapata faida ndogo kutokana na mtaji ambao ameingia nao. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye nimetoa mfano ameingia na mtaji wa shilingi 500,000. Tuashumu mtu ameingia na mtaji wa shilingi milioni 5. Mtu ameingia na shilingi mtaji wa milioni 5, labda anafanya trading, mtaji ya milioni 5. Sawa? Mtaji wa milioni 5 ameingia sokoni, hizo za CRDB, hizo za CRDB bei ni ngapi? Labda 1100, 1100 TZS. Kwa hiyo atanunua share ngapi mtu kama huyu? 1 2 3. Milioni 5 gawanya kwa 1100, mtu ataweza kununua share 4545. Kwa hiyo hisa 4545. Sawa, ameingia ndani ya siku moja. Baada ya kuingia sokoni kwa kununua, bei ya hisa zile ikaongezeka. Bei ya hisa zile ikaongezeka mpaka 1150. Kwa hiyo nitasema kama imeongezeka mpaka 1150 na yeye amenunua hisa 4545, je, atakuwa amepata faida gani? Bei ya hisa imeongezeka hadi 1150. Je, akiuza zile hisa zake 4545 atapata faida gani? Chukua 4545 mara 1150. Ukizidisha hapo kiasi ambacho atakuwa amekipata ni 5,226,750. 5,226,750. Kwa hiyo mwenyewe utaona kwamba huyu bwana mtaji wake ulikuwa ni milioni 5, sawa? Akawa amenunua hisa za CRDB kwa shilingi 1,100, alikuwa amenunua hisa ngapi? 4,545. Lakini bei imeongezeka kwa shilingi 50 pekee. Bei imeongezeka kidogo sana kwa shilingi 50 pekee. Mtu huyu akaziuza zile share zake au hisa zake, atakuwa ameziuza kwa jumla ya thamani ya 5,226,750. Kwa hiyo utaona hapa imetoka milioni 5 mpaka 5,226,000. Maana yake mtu huyu faida ni 226,750. Sasa wewe utajiuliza vizuri, je, hii faida ni ndogo au kubwa? Ukiniuliza mimi nitakwambia ile faida ni kubwa. Hiyo ni faida ni kubwa kwa sababu mtaji wake umeongezeka kwa asilimia ngapi? 226,750 gawanya kwa milioni 5, 1 2 3 mara 100. Mtaji wake umeongezeka kwa asilimia 4, ambao ni asilimia kubwa. Yaani ameingia asubuhi sokoni na milioni 5, by jioni anatoka na 5,226,000. Hiyo ni faida kubwa bila shaka. Sijui mmeona, huyo ndo trader, huyo ndo mtu anaitwa trader, kwamba anaingia sokoni anauza ndani ya siku hiyo hiyo, day trader. Lakini mwekezaji kama ambavyo nimeeleza hapo juu, anakuwa anaingia sokoni, ananunua, anasahau, anapotea, anakuja kuangalia baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano na kuendelea. Huyo ndio mtu anaitwa nani? Anaitwa mwekezaji. Lakini trader ni yule mtu ambaye anaingia sokoni, anacheza na ongezeko dogo sana ambalo linatokea sokoni. Kwa huo ni mfano wa jinsi ya kunufaika katika soko la hisa kwa upande wa trader na upande wa mwekezaji. Na hapa nimetoa mfano katika masoko ya hisa ya Tanzania au kwa soko la hisa ya Tanzania, na nimeongelea hisa mfano za CRDB. Sasa kwa kule Marekani kuna makampuni mengi sana ambayo tunakuwa tunaweza kuyatrade. Lakini haya makampuni kama nilivyokuwa nimesema awali, sheria mwanzoni ilikuwa inalazimisha ili wewe unaweza kuingia sokoni, ukiingia sokoni ukanunua na kuuza hisa ndani ya siku hiyo hiyo, ilibidi uwe na mtaji wa shilingi dola za Kimarekani 25,000. That was the rule. Kwamba kama mtaji wako ni chini ya dola 25,000, wewe hautoweza kufanya nini? Hautoweza kushiriki sokoni kwa kununua na kuuza ndani ya siku hiyo hiyo. Itabidi uweze kuingia sokoni kama mwekezaji. Na kweli wapo watu ambao walikuwa wanafanya uwekezaji wa aina hiyo, kwa maana wanaingia sokoni labda na dola 500 peke yake, ananunua hisa za kampuni fulani, alafu anasubiria labda baada ya mwaka anakuta 500 yake imeongezeka labda mpaka 700, ambao of course ni hela ndogo sana, Kama unavyoona kwamba umesubiri miaka miwili imetoka 500 mpaka 200, ni pesa ndogo sana. Sasa hii platform ambayo iko mbele yako sasa hivi inaitwa Trading Terminal, inaitwa Trading Terminal. Subiri nifanye hivi ndogo kidogo uone jina lake hapa, maana usije ukasema mbona unaficha jina. Hapana, platform hii inaitwa Trading Terminal. Kwa watu ambao watakuwa watatazama recording wataona inaitwa tradingterminal.com kama ambavyo inaonekana hapa tradingterminal.com. Hii platform imeanzishwa na bwana mmoja anaitwa Andrew Aziz. Andrew Aziz ni mmoja katika mentors wangu mimi ambaye amenifundisha vitu vingi sana kwenye masoko ya hisa kupitia vitabu vyake, na nitamsearch hapa pia muone. Anajiita Beer Bull Traders. Huyu bwana kiasili ni Muirani, lakini sasa hivi ni Canadian, ni Mkanada na yuko zake huko Canada. Ni raia wa Canada kwa muda mrefu tu. Nataka nikuonyeshe channel yake pia uweze kuona baadhi ya earnings zake ili ujue kitu ambacho ninakueleza. Huyu ndo Andrew Aziz. Andrew Aziz juzi siku ya nadhani ilikuwa Jumatano alikuwa amepata dola 55,000 kama inavyoonekana hapa. Siku nyingine ilikuwa pale dola 15,000, hapa ameweka dola 68,000. Huyu ni tofauti na Ross Cameron ambaye kila siku anaposti video yake faida na nini. Huyu aposti kila siku, lakini waga na share share sometimes kama unavyoona 58, dola 66,000, dola ngapi. Kwa huyu bwana moja katika mission yake ni kuifanya trading kuwa global, kuwa inawezekana ikawa practiced na watu wa aina zote, kwa maana sio watu wenye mitaji mikubwa peke yake. Hata sisi ambao hatuna mitaji tuwe tunaweza kufanya nini? Tuwe tunaweza kutrade. Kwa hiyo ameanzisha kitu kinaitwa Trading Terminal. Trading Terminal. Sasa katika hii Trading Terminal anakuwezesha wewe trader mdogo kama mimi kuweza kutrade katika hili soko la hisa kwa kuwa na bwana, mnaona kweli screen yangu? Yes. Okay, sawa. Anakuwezesha, hebu nikifanya hivi, okay, mnaona. Fanya hivi, okay, mnaona. Sawa. Anakuwezesha, subiri niingie hapa Trading Terminal. Trading Terminal. Anakuwezesha kuingia sokoni na mtaji, tunaweza tukasema ni kama anakuazima, lakini sio kwamba amekuazima. Ni pesa ambayo ni ya kwake, na wewe unavyo trade unakuwa una trade kama kwenye simulator. Simulator kwa lugha nyepesi unaweza ukasema ni kama mfano yani wa kile kitu halisi. Sawa sawa, leo utake kujifunza driving, kuendesha gari, badala ya kwenda barabarani kabisa unapelekwa katika chombo ambacho kipo mithili ya gari, unaingia mule ndani, kuna usukani, kuna gia, kuna kila kitu. Kwa hiyo unafanya driving na unaona mbele kabisa kama unatembea, lakini kimsingi unakuwa hautembei. Sawa? Unakuwa upo pale stationary. Lakini tofauti ya simulator hiyo ya kwenye gari na hii ambayo ya trading kama ninavyoeleza ni kwamba faida ambayo utakuwa umeitengeneza, kutoka katika hiyo simulator, faida ile inakuwa ni ya kwako na faida inakuwa ni ya kweli. Kwa hiyo mtaji ni kama ni wa kweli vile, lakini sio wa kweli kimsingi. Lakini faida ambayo unakuwa unaitengeneza kutoka katika ile simulator, faida inakuwa ni ya kwako na unaikeep it. Sawa? Na mfano nikiingia hapa kwenye Beer Bull Traders, Beer Bull Traders, Beer Bull hapa. Nikiingia kwenye Beer Bull Traders ambayo ni platform yake mama. Okay, platform yake mama, members home, education.
Hii ni platform yake mama inaitwa Beeable Traders. Yes. Kwenye Beeable Traders hapa ukiangalia katika baadhi ya section, kuna hii section hapa imeandikwa funded account, alafu ameandika new. Nataka nibonyeze ili nionyeshe kitu hapa. Yes. Ukiangalia hii funded account maelezo yake hapo hivi na zoom. Kwanza funded account ya dola 50,000 bwana huyu mwanzoni katika hii platform yake mama Beeable Traders alikuwa akiuza kwa dola 99, dola 999. Hii ndio bei ambayo alikuwa akiiuza, na alikuwa anauzia watu ambao ni members wa platform yake ambao wanakuwa wanalipia subscription kila mwaka dola kama 900 au 1000, kitu kama hiko, sikumbuki vizuri. Kwa sababu ukisoma hapa anasema hii ni bei 999, lakini for current elite and lifetime members only, kwamba hii ndio bei ambayo alikuwa akiuza hii funded account, ambapo kimsingi bado ni bei kubwa kwa sisi watu ambao hatuna pesa, sawa, lakini ilikuwa ina masharti yake jinsi ya kuweza kupata payout. Na masharti hapa naomba niwasomee kidogo kama ambavyo ameeleza hapa. Anasema funded trading account rules. Masharti yake ilikuwa kwamba inabidi uwe unafanya day trading, kwa maana unanunua na kuuza ndani ya siku hiyo hiyo. Okay, kuna commission ndogo hapo dola 5 kwa share hizo, tutakuja huko kukava. Hakuwa ni masharti mengi, lakini kimsingi ilikuwa ni kwamba anakupa dola 50,000 baada ya kulipia 999, na hii dola 50,000 atakapokupa ukaanza kufanya trading ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi mitatu anakupa payout ya maximum ya dola 15,000. Ina maana ikiwa umefanya trading kutoka 50,000 ukapata mpaka 65,000, maana yake anakupa dola 15,000 yako kama profit. Ikitokea umezidi kutoka 15,000 mpaka ukaenda 20,000, 30,000, kile kilichozidi chenye akurejeshea inakuwa ni kitu chake yeye au faida yake yeye, lakini 15,000 anakupa. Sasa watu tulikuwa tunamwandikia email kwa bwana Andrew, wewe unataka kutusaidia sisi, lakini hii dola 999 bado ni nyingi. Lakini sio hiyo tu, bado unahitaji mtu awe member wa nini? Member wa platform yako ambao unahitaji pia ni kama dola 900 nyingine au kama dola 1,000. Kwa hiyo kimsingi jumla ni dola 2,000. Kwa watu wenye mitaji midogo inakuwa ni changamoto sana kwetu kuweza kushiriki katika hili soko. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya gharama, kwa sababu ya mtaji. Andrew akawa ametumiwa email na watu wengi sana, kitu ambacho kikampelekea kuanzisha platform mpya ambayo inaitwa Trading Terminal. Ndio hii ambayo nilikuwa naonyesha mwanzo na ndio ambayo tutaicover leo. Sasa katika platform ya Trading Terminal, kwanza akaweka charges ndogo sana kimsingi ambazo ni dola 59 unalipia kwa mwezi, dola 59 kwa mwezi mmoja, lakini anakupa akaunti ya dola 50,000 kama ambavyo alikuwa anatoa kwenye Beeable Traders kule. Na akishakupa hiyo akaunti, faida ambayo utakuwa umeitengeneza ni faida ya kwako. Faida ambayo utakuwa umeitengeneza ni faida ya kwako, lakini ni vile vile maximum faida ambayo atakuwa anakupa ni dola za Kimarekani dola 15,000, dola za Kimarekani 15,000. Sasa hapa nataka kushare na nyinyi kitu kingine, muweze kuona progress ya account ambayo nilikuwa na trade. Present something else. Okay, Windows. Yeah. Nadhani mnaona hiyo screen mpya hapo nimeweka. Hii ni account ya mdogo wangu hii Arafati. Nadhani jina mnaliona hapa. Arafati. Sawa. Hii ni account ya mdogo wangu Arafati. Tukiangalia profile hapa ni Arafati Abdalla Mbondela kama ambavyo inaonekana. Na kuja kwenye simulator, section ya simulator niweze kuonyesha. Mtandao uko bit slow, lakini tutaendelea bila shaka.
Anyway, so hii ndiyo sehemu ambayo mimi nakuwa nafanya trading zangu ninapokuja kwenye platform ya Trading Terminal, na mtaji ambao alikuwa ametupa kama nilivyoeleza mwanzo ulikuwa, nataka kuzoom hapa, ilikuwa ni dola 50,000, dola 50,000 ilikuwepo hapa buying power, na sasa hivi ninavyozungumza faida ambayo nimeipata mpaka sasa hivi ni dola 2,295, dola 2,295. Kwa mimi hapa lengo langu ni kwamba ndani ya hii miezi mitatu niweze kupata dola 15,000. Ndani ya miezi mitatu niweze kupata dola 15,000, ambapo nitakuwa eligible kuweza withdraw zile pesa ambazo nitakuwa nimezipata. Na sio lazima kufikia dola 15,000. Unaweza ukapata dola 15,000, unaweza ukapata dola 10,000, unaweza ukapata dola 2,000 kama nilivyofika mimi ukawa umeishia hapo. Muhimu ni kwamba kama umepata chochote zaidi ya ile dola 50,000, basi hiyo inakuwa ni pesa yako kama faida ambayo unaweza kuwithdraw. Lakini ikiwa imetokea bahati mbaya umepata pungufu ya hiyo pesa, labda kutoka dola 50,000 ukawa umepungua, ukawa umepata hasara, imekuja mpaka dola 45,000, imekuja mpaka dola 40,000, hasara ambayo utakayokuwa umeipata itakuwa sio hasara yako na utakuwa hujaingia hasara wewe. Kama ni hasara, atakuwa ameingia hasara yeye. Kwa hiyo ukipata faida inakuwa ni ya kwako, ikitokea umepata hasara is not your business, ni yeye ambaye ameweka riski au amefanya hiyo riski ya kufanya kukuruhusu uweze kufanya kile ambacho umekifanya, lakini unakuwa upate hasara. Sawa? Kwa hiyo kwa nini mimi nasema hii ni opportunity kubwa sana? Hii ni opportunity kubwa sana kwa sababu ukiangalia hapa kuna hii button moja imeandikwa reset account. Imeandikwa reset account. Ikitokea bahati mbaya nimepata hasara kubwa, let's say dola 5,000 au dola 10,000 imepotea, ninaweza nikabonyeza hii button ya reset account, na nikibonyeza button ya reset account, account yangu itajireset na itakuja tena mwanzo kwenye zero na kuanza tena kuniakauntia kutoka hapo mpaka siku 90 zingine. Kwa hiyo faida nitakayokuwa ninaipata tena taratibu taratibu mpaka baada ya siku 90 nitaweza kuwa eligible kuweza kuitoa. Kwa mfano faida hii ambayo niko nayo sasa hivi hapa dola 2,295, sasa hivi siwezi kuitoa. Hii nina kama wiki mbili sasa hivi tokea nianze kuitrade, lakini nina miezi mitatu mbele, tuseme nina miezi miwili na nusu mbele. Ina maana ndani ya hii miezi mitatu faida ambayo nitakayokuwa nimeweza kuitengeneza ndani ya hii miezi mitatu, basi nitaweza kuichomoa siku zangu 90 zikiwa zimefanya nini, zimetimia. Ikitokea katikati nimepata hasara kubwa nika reset pap, nikaanza tena moja, siku zangu 90 zitaanza tena upya. Sasa hii ndio kitu ambayo naona ni kitu ambacho ni amazing na is almost unbelievable ambavyo Andrew ameweza kukifanya katika soko la hisa. Ina maana amefanya soko la hisa kuwa tuseme accessible to almost everyone ambaye anahitaji kushiriki. Na juzi nitakuonesha hapa email yake ambayo alikuwa akiliongelea hili jambo, ambayo mimi I was very fascinated, nikaona no way, hiki kitu siwezi kukalia kimya, itabidi nikiseme pia kwa wadau ili waweze kukijua. Email from David Pope and Ria, hii hapa nionyeshe, present something else. Okay. Haya, hii hapa ni email ya Andrew. Nataka ni email ya Pope, I mean aitwa David Paul. Huyu ni mtu wa Andrew by the way, Trading Terminal Update kama ambavyo unaona. Kuna kitu hapa ambacho amekisema ambacho ni muhimu sana ambacho nataka nikistress. Anasema unlimited account resets, better break, unlimited account resets. Anasema ikitokea bahati mbaya kwa sababu zozote zile ukawa umepata hasara, basi utaweza kureset account yako na kuirudisha zero bila shida yoyote. Na ukifanya hivyo akaunti yako itarudi kwenye mtaji wa dola 50,000, lakini ikisharudi kwenye mtaji wa dola 50,000 bado utaendelea kuwa eligible for payout after 90 trading days After 90 trading days utakuwa eligible kuweza kupata payout ya dola 15,000. Lakini zaidi ya hilo wanasema resetting your account will restart your 90 day timer. Ina maana ikitokea umepata hasara ukaanzisha akaunti yako, ina maana utakuwa umeanza tena mzunguko wa siku 90. Baada ya siku 90 unapata payout yako kama kawaida. So this is something very big, very huge ambacho haijawahi kutokea katika soko la hisa, na nikaona fursa hii niweze kuileta kwenu. Kwa that was all about trading terminal. Sasa kwenye soko la hisa la Marekani tunafanya vipi trading? Tunafanya vipi trading? Hiyo ndio sehemu ambayo nataka niende sasa hivi. Kwa nirudi kwenye platform yangu, nirudi hapa niweze kuonesha kitu ambacho kinakuwa kinatokea sokoni. Okay. Nilirudi hapa kwanza. Stay here.
Samanini kiongozi, kuna mtu kaacha maiki wazi.
Okay. Kwa mtu ambaye ameacha mic wazi, anaweza akazima. So naomba ni review hii platform na jinsi ambavyo tunafanya trading kwa haraka haraka. Hii ndio platform na ndio sehemu ambayo tunaweza tukasema tunakuwa tunashiriki katika soko letu la hisa. Na katika soko la hisa hapa unakutana na makampuni tofauti tofauti ambayo yanauza hisa zake katika exchange pale Marekani. Na exchange zetu kubwa mbili ni Nasdaq na New York Stock Exchange. Na mmoja wa mfano wa kampuni ambayo unaweza ukawa unanunua na kuuza hisa zake katika kampuni za Marekani ni kampuni hii hapa ambayo ni TSLA ndo tika yake, au Tesla. Sawa? Tesla ni kampuni ya teknolojia ambayo inazalisha magari ya umeme. Nadhani ni kampuni maarufu. Sawa? Na hapo upande wa pili utaona nimeweka kampuni moja inaitwa AMD. AMD ni kampuni ya teknolojia ambayo inazalisha microchips ambazo zinatumika katika vifaa mbalimbali vya teknolojia. Sasa hivi tunavyozungumza, bei ya hisa moja ya Tesla inacheza dola 395. Bei ya hisa moja ya Tesla inauzwa kwa dola 395. Juzi siku ya Ijumaa au Alhamisi, nikiweka hapa chati yangu vizuri, niweke 1 hour. Nikiweka chati yangu vizuri, hisa ya Marekani, hisa ya Tesla ilikuwa imeanzia dola 350. Ilikuwa huku chini kama mnavyoona grafu yake hapa, ilikuwa iko huku chini, lakini ndani ya siku moja au ndani ya siku mbili kutokea Alhamisi mpaka Ijumaa, bei ya hisa ya Tesla imeongezeka kutoka 350 kama ambavyo inaonekana hapa, imepanda imefika mpaka 395. Manake hilo ni ongezeko la dola 45 ndani ya siku moja. That is unbelievable. Sio kitu rahisi sana kutokea katika soko la hisa, sio kitu rahisi kutokea katika hisa yote ya kampuni yote, lakini Tesla imeweza kufanya hivyo. Na siku hiyo watu walipata faida sana katika hili soko, kwa sababu kwa watu ambao walifanya trading katika hili soko. Sasa tuende kwenye mfano halisi wa ile mtaji wa dola 50,000 ambao bwana Andrew anakuwa anautoa kuwawezesha watu kutrade. Hisa hii ilikuwa ni dola 350 by tarehe 11 mwezi wa 9. Sawa? Kama umepewa mtaji wa 50,000 na bwana Andrew, je, ungeweza kununua hisa ngapi za kampuni ya Tesla? Siku hii wakati huu ilikuwa ni asubuhi, dola 351. Kwa hiyo nikichukua dola 50,000 nikigawanya kwa 351 napata hisa 142. Kwa hiyo kama ulikuwa na dola 50,000 na ukawa umenunua hisa hizi kwa dola 142 wakati wa asubuhi soko linafunguliwa, Amini, umenunua kwa bei ya 351, ulinunua hisa 142. Je, baada ya kuongezeka bei kwenda mpaka 395, ukawa umetoka sokoni ndani ya siku moja, ukawa umetoka sokoni umeuza zile hisa, je, utakuwa umetoka faida na faida kiasi gani ndani ya siku moja? Kwa hiyo utachukua hisa zako 142 utazidisha mara bei mpya ambayo ipo sokoni wakati huo ambayo ni 395. Ukizidisha unapata dola 56,267. Ina maana faida ambayo utakuwa umeipata ndani ya siku hiyo moja ni dola za Kimarekani 6,267. Ni pesa nyingi, ni zaidi ya milioni 12, 13. That is ni kitu ambacho kinawezekanika sokoni. Mimi hapa naongelea possibility. Haina maana kwamba ni rahisi kutokea kitu kama hiki, lakini mimi naongelea possibility kwamba this is possible. Mimi sijaweza kupata faida hii, lakini ndani ya siku nadhani nilipata faida 200 au 300, ikawa imeongezea hapa katika dola 2,000 yangu, nikawa nimefunga siku na 295. Sikumbuki vizuri, lakini ukiona hapa, ukiangalia kwa makini utaona kwamba siku hii mimi nilitrade na alama ni hizi hapa hizi. Nadhani mnaona hizi alama hizi kwamba nilinunua nikauza, nilinunua nikauza. Hizi alama zinaonyesha kwamba siku hii mimi nilifanya trading. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nilitrade hisa ya Tesla ndani ya siku hii na nikapata faida kidogo, nikaridhika nayo, nikakaa pembeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi long term yangu ni kwamba nina siku 90 ambazo natazamia kuja kupata faida yangu. Kwa hiyo mimi kwa siku nikipata dola 200, I'm good. Kwa siku nikipata dola 100, I'm good. Lakini najua ndani ya miezi mitatu siwezi kukosa chini ya dola 10,000 mpaka dola 15,000 labda. Naweza nikaipata dola 15,000 yote ambayo nakuwa eligible kuweza kui-withdraw na kuitumia katika mambo yangu. Na baada ya siku 90 kuisha, naweza tena kuanza tena cycle ya siku 90 zingine. Kwa hiyo inakuwa after every 90 days unachomoa hela yako unaendelea. After every 90 days unachomoa hela yako unaendelea. Hiko ndio kitu ambacho kipo katika soko la hisa hivi sasa. Lakini huu ulikuwa ni mfano mmoja. Mfano mwingine ni wa kampuni ya AMD. Sasa hapa tutoe mfano wa hasara, maana nimeongelea mfano wa faida, tutoe mfano wa hasara. Mfano wa hasara ni vipi? Assume umekuja sokoni, bei ya hisa ya AMD ilikuwa huku juu kama ambavyo unaona, ilikuwa ni dola 160. Hisa moja ya AMD ilikuwa ni 160. Kwa kama wewe umeingia sokoni na mtaji wako aliokupa Bwana Andrew Aziz, mtaji wa dola 50,000. Je, unaweza kununua hisa ngapi za AMD? Kwa hiyo nitachukua 50,000, mtaji wa bure uliopewa, gawanya kwa 160. Unaweza ukanunua hisa 312. Let's say ni hisa 300. Lakini wewe umenunua sehemu ambayo bei iko juu, maana umenunua bei ikiwa juu sana, umenunua bei ikiwa mbaya, bei iko ghali. Bei ikiwa ghali, nitaeleza hivi punde tu kwa nini bei inashuka. Bei ikiwa ghali, watu wameanza kuuza, watu wameanza kupata faida, watu ambao walinunua mapema huko. Kwa sababu angalia, kama ukiangalia vizuri hii grafu, bei ilianzia huku chini kutoka 155 ikapanda mpaka 160. Wewe ukaja kununua huku juu ukidhani itaenda 165, 170, 200, lakini bahati mbaya imeshuka. Kwa hiyo umenunua hisa zako 312 na bei inaporomoka. Baada ya kuona bei inashuka, sasa ni bora niuze kwa hasara ndogo isije ikashuka zaidi nikaja kupata hasara kubwa. Kwa hiyo ukaiuza bei ikiwa 158 hapa. Kwa hiyo nitachukua hisa zangu 312 nitauza kwa 158. Nikiuza kwa 158, jibu ninalolipata ni dola 49,375. Ina maana katika mtaji wako wa dola 50,000 uliokuwa nao ingekuwa imepungua takriban 625. Ungekuwa umepoteza takriban 625. Kwa nini nimetoa mifano hii miwili? Nimetoa hii mifano miwili ili uweze kujua kwamba katika soko la hisa haina maana kwamba watu wanapata tu faida, kwamba wewe utakuwa tu unapata faida kila siku unapata hela. Hapana, hasara zipo. Na hasara zinatokea wakati gani? Hasara zinatokea ambapo wewe umenunua bei ikiwa juu, ukaja kuuza bei ikiwa chini. Hapo unakuwa unapata hasara. Mtu anayepata faida katika soko la hisa ni yule ambaye ananunua bei ikiwa chini, anauza bei ikiwa juu.
Ni sawa katika mnada wote ule ambao unashiriki au katika biashara aina yoyote, kitu inabidi ukinunue bei ikiwa chini, ili bei ikiongezeka uweze kukiuza kwa faida. Kama utanunua kwa bei ikiwa juu ukaja kuuza bei ikiwa chini, maana yake utakuwa umepata hasara. Nadhani ni mifano ambayo hata kwenye biashara zetu zingine za kawaida tunakuwa tuna experience hizi hali. Kuna muda unanunua unakuja kuuza kwa hasara, kuna muda unanunua unakuja kupata faida. Sawa. Sasa advantage ambayo ipo katika soko la hisa ni kwamba kuna hizi chart ambazo tunazitazama hivi sasa. Hizi charts ni vitu ambavyo vinatusaidia sisi kuweza kufanya maamuzi sahihi ya kununua ama kuuza, ili usije ukapata hasara kubwa ama ili uweze kupata faida, kwa sababu tunasema siku zote katika soko zitatokea siku ambazo ni mbaya, utapata hasara kama ilivyo kwa biashara zetu zingine, lakini inabidi uwe na kitu ambacho kinakuguide kwamba no, kwa bei hii nilonunua bei haitoweza kupanda tena kwa siku ya leo, inabidi niuze ili kama ni hasara niwe nimepata hasara ndogo, na kwa bei jinsi hapa ilivyofika inabidi niuze ili niweze kusecure hii profit ambayo tayari nimeshaipata. Unaweza kuwa umepata faida ukasema hapana, itazidi kupanda, bahati mbaya ikashuka, ukajikuta umefunga siku na faida ndogo, wakati palikuwa kuna uwezekano wa kufunga siku na faida kubwa. Kwa kitu ambacho nataka niseme ni kwamba katika soko la hisa kuna kuwepo na ongezeko la bei ya ile hisa, kwa maana ikiongezeka utakuwa umepata faida, na punguzo la bei pia linatokea na itakuwa mtu amepata hasara. Kwa kitu ambacho natakiwa ni kujua jinsi gani ninaweza nika maximize profit na nika minimize loss, kwamba ikitokea naipata faida niwe napata faida kubwa, na ikitokea naipata hasara niwe napata hasara ndogo. Na ndio maana leo hii kuna watu kama Ross Cameron, kuna watu kama Andrew Aziz ambao they are always making money in the market kwa sababu they are cutting their loss early, kwamba wao inapotokea kwamba trade ameingia na inaenda kupata hasara, anakata hasara yake mapema sana. Sasa hizi chart, hivi vitu ambavyo mnaviona hapa, nadhani mtakuwa mmeenda kuangalia zile video. Hizi zinaitwa candlestick. Candlestick. Na hizi ni chati ambazo tunazitumia sisi kufanya maamuzi ya kununua na kuuza hisa bila miemuko, bila miemuko. Na hapa nitaangalia kwenye history. Okay, GCTK ni click. Nikitaka kubadilisha hapa chati ije chati ambayo ninataka kuitrade, naingia hapa kwenye search symbol, nasema GCTK. GCTK. Okay. Wow, this is unbelievable. Can't believe this. Anyway, GCTK 1 hour. It seems nilishiriki kwenye hili soko. Yeah, nilishiriki. Hapa niweke dakika 15. Ukiangalia vizuri hapa juu, utaona niliingia sokoni kialama cha red kiapa, nikaingia tena sokoni, nikaingia tena sokoni, nikaingia tena sokoni. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nilifanya trading katika haya maeneo hapa. Sawa eh? Yes. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kwenye hii hisa ambapo ni moja tu ya mfano tu mdogo wa jinsi ambavyo hizi candlestick zinaweza kumsaidia mtu kuweza kufanya maamuzi. Sawa? Zinaweza kumsaidia mtu kuweza kufanya maamuzi. Mfano, bei ya hisa hii ilipanda kutoka chini sana. Kutoka chini, tuangalie ilipanda kutoka wapi. Ndani ya hii siku moja ilikuwa inacheza huku bei yake $4, $4, $4 kama ambavyo inaonekana hapa. Sawa? Bei ikapanda, ikashuka kidogo, ikapanda sana kwenda juu. Lakini iliyofika huu muda kuna hii candlestick hapa ambayo ilijitokeza hapa juu. Hii candlestick ukiitazama vizuri ni candlestick ya kijani ambapo bei ilikuwa inaongezeka kwenda juu. Iliongezeka kwenda juu all the way mpaka ni 14 kama na nusu hivi. Lakini ndani ya dakika 15 hizo hizo bei ikawa imeshuka sana, ikawa imefunga almost karibia na pale ambapo ilikuwa imefungua. Sawa eh? Sasa hii ni kitu kingine naweza nikawa naongea unielewi, lakini nataka nikuonyeshe tu mfano kwamba hii ni moja kati ya indicator kwamba okay, buyers wamekosa nguvu sokoni, wameshindwa kuipush bei kwenda juu zaidi, na sellers wamepata nguvu kwa sababu bei imeenda juu na ameweza kuipush sokoni kushuka mpaka kuja hapa chini. Maana hii ni dalili kwamba bei sasa hivi inaenda kushuka. Hii candlestick ni dalili kwamba bei sasa hivi inaenda kushuka, and this is what happened. Baada tu ya candle hii, utaona candle iliyofuata it was red, haikuwa imeenda mbali, ikashuka, ikashuka, ikashuka zaidi kama ambavyo mnaona. Kwa kama mtu alikuwa tayari ameshapata faida maeneo haya, ilikuwa ni sehemu ya kuuza ili bei isije ikashuka, akaja kuuza kwa faida ndogo wakati tayari alikuwa na faida kubwa huku juu. Lakini pia hii ni dalili kwamba kama bei ilikuwa imefika maeneo haya na kuna hii ishara, hii sio sehemu tena ya kununua, sababu kama utanunua afu bei inaenda kushuka, maana yake utapata hasara. Kwa hiyo katika soko la hisa kama ambavyo mnaona bei inakuwa inapanda na kuongezeka, na hizi candlestick ndiyo ishara zinazotujulisha kwamba okay, sasa hivi bei iko wapi na bei inakwenda wapi, na jinsi ya kufanya maamuzi kwa kupitia hizi candlestick wanaita price action, jinsi ambavyo price ina act kwenye soko ni moja katika maamuzi sahihi sana au moja katika njia nzuri sana ambayo unaweza kuitumia kuweza kufanya maamuzi ya kununua ama kuuza hisa zako katika soko la hisa. Kwa hiyo katika soko la hisa la Marekani kila siku kuna kuwepo na hisa nyingi sana ambazo zinafanya vizuri katika soko, na hisa hizo ndizo ambazo sisi tunakuwa tunazitazama. Kwa sababu gani? Kwa sababu unahitaji kuingia katika biashara ambayo ndani ya siku hiyo kuna watu wengi sana ambao wananunua na kuuziana hizo hisa, kuliko kuingia katika hisa ambayo kuna watu wachache wananunua na kuuziana, kwa sababu unaweza kujikuta umenunua hisa zako alafu wakosa wa kumuuzia kwa sababu kuna less participants. Lakini kama umeingia kwenye hisa ambazo zina volatility, zina participants wengi, ina maana unakuwa na uhakika kwamba nitanunua nitapata tu wa kumuuzia kwa sababu participants wako wengi sokoni. Kwa hiyo ni mfano mmoja. Sasa kuna platform ambayo inatusaidia sisi kuweza kujua ndani ya siku hii ya leo ni hisa za kampuni gani ambazo zinafanya vizuri. By the way, katika trading terminal ipo pia section ya scanner hii hapa, hiyo section ya scanner, lakini yenyewe inakuwa inaonyesha live scanning kwamba what is going on right now in the market. Lakini kuna hii platform nyingine ambayo inaitwa Finviz, yenyewe inaonyesha hata sasa hivi hapa, japokuwa leo soko limefungwa, lakini inaweza kuona data mbalimbali jinsi ambavyo soko lilienda siku ya Ijumaa, mara ya mwisho soko kuwa wazi. Siku ya Ijumaa utaona kuna kampuni nyingi sana ambazo zilikuwa zimefanya vizuri na ongezeko la bei lilikuwa kama ifuatavyo. Kampuni ya GCTK ilikuwa imekuwa na ongezeko la 117%. Hii ni ndani ya siku moja. Sasa hiki ndio kitu ambacho kinanifanya mimi ni concentrate na hisa za Marekani na sio hisa za nchi yoyote ile duniani. Na hii lazima niwaambie, there is a lot of people ambao wanajaribu kuparticipate katika hisa za Tanzania ambazo kimsingi volatility ni ndogo sana, hakuna movement kama hii. Yaani hakuna siku utaona, I don't know, lakini I believe kwamba hakuna siku utaona Tanzania kuna kampuni imekuwa na ongezeko la bei ya hisa zaidi ya 100%. I mean, pengine ipo, lakini ni jambo aghlab, very rare cases. Lakini Marekani kila siku ya Mungu kuna uhakika zaidi ya 70% kupata kampuni ambayo imepata ongezeko la bei zaidi ya 100%. Na mfano halisi ni huu. Ndani ya wiki iliyopita hapa tumeona kampuni imepata ongezeko la asilimia ngapi? 3,000. Na ikumbuka ile kampuni, naweza nikaonesha hapa OCTO nilitrade na ilinipa hela tu nzuri. Subiri uione hapa OCTO, niweke one day muweze kuona. Ndani ya siku moja utaona, unaona hizi alama hizi, maana nimeitrade, nilinunua hapa nikaja kuuza huku juu. Ndani ya siku moja hii kampuni imetoka kuanzia dola 10 na hii ilikuwa chini ya dola 15 by the way, ilikuwa chini, imetoka chini ya dola 15, lakini imetoka huko chini, ilipanda ilipanda, ilienda mpaka dola 80 in one day. Can you believe that? In one day kampuni imetoka kuanzia dola sijui 4 5 all the way to $80 in a day. It's unbelievable. You can see this. Hili ni ongezeko ambalo huwezi kuliona katika nchi yote ile duniani zaidi ya Marekani. Sasa Ndio pale natoa imagination kwamba imagine mimi nilinunua bei ikiwa ni dola 38, kwa sababu direction yangu unaiona hapa, labda niweke 1 hour pia niweze kupata nani accurate. Yes, nionyeshe vitu accurate. Nilinunua hapa bei ikiwa around 37 38 kama ambavyo inaonekana, nikaja kuuza bei ikiwa ni 43 44, sawa eh? Maana mimi nimepata ongezeko la asilimia dola kama 5 hivi, ambayo mimi zilinitosha. Sasa mfano sikununua share nyingi, lakini tuongee mfano tu, labda ulinunua share let's say 500 za hii OCTO, bei ikiwa ni dola 37. Ina maana kama ni share 500 nitazidisha mara 37. Ina maana katika mtaji wangu wa 50,000 nilitumia dola 18,500. Dola 18,500. Okay? Kwa hiyo dola 18,500. Bei ikaongezeka all the way. Mimi nilipofika 42 sio 43 mimi nikauza. Nikasema no way, hii faida inanitosha, mimi nikauza. Sija kuzihold. Haya, tuseme 43 bei mara zile hisa zangu 500 ni dola 21,500. Dola 21,500. Kwa hiyo nikitoa dola 18,500 faida ni dola 3,000. In one day, faida dola 3,000 in one day. Of course sikununua share 500, nilinunua chini ya hapo kwa sababu ilikuwa ina move haraka sana. Kwa hiyo nikasema no, kwa sababu ina move haraka, inaweza ika move haraka juu au chini. Kwa hiyo nikinunua share nyingi, ikitokea ime move chini, maana yake hasara itakuwa kubwa. Ikiwa ime move up, of course ni faida, lakini what if ikienda chini? Na hii jambo muhimu sana katika soko la hisa, kwamba unapoingia trade yoyote ile, usiwaze what if ikienda up. Mara, usiwaze what if, I mean, sorry, usiwaze vipi ikienda juu. Mara zote waza vipi ikienda chini. Kwa hiyo ukinunua share nyingi, jiulize vipi ikienda chini, maana yake unapata hasara kubwa. Sawa? Lakini ikienda juu, of course ni faida, lakini vipi ikienda chini? Kwa hiyo ukisema what if it goes down, utakuwa makini sana. Kwa hiyo mimi nikawa nimenunua share chache, hapa pap, imefika tu 42 43, nikauza, nikawa nimetoka sokoni, nimepata faida, nimemaliza. Sijataji tena hii siku. Lakini ukiangalia hii siku, angalia bei ilitoka pale nilikouza mimi 44 43, ikaenda all the way to $80 in a day. This is unbelievable. By the way, this was within 2 hours, kwa sababu hii ni lisali moja, hii ni lisali moja, bei ikawa imeongezeka ikafika mpaka $80. Ongezeko la hii siku OCTO ilikuwa ni zaidi ya dola, zaidi ya asilimia 3,000. This is one of them. Other one is QMM, QMMM. Now hii nilitrade nadhani, I'm not sure, but this was unbelievable. It was amazing this day. Angalia hii stock ilivyotoka. Hii stock angalia ilitoka huko chini, ilikuwa dola ngapi? Dola 8 sijui 9 sijui 10, ikaenda all the way to $300 in a day. You can't see this in any other market than America. Hauwezi kukutana na kitu katika soko lolote la hisa zaidi ya Marekani. Hauwezi kukutana na hiki kitu katika soko lolote duniani zaidi ya Marekani. Hisa inatoka dola 5 inaenda mpaka dola 300 ndani ya siku. Kwa mtu ambaye amenunua chini akawa ameuza juu, it's a lot of money, a lot of money. But as usual, unapoingia sokoni lazima ujiulize vipi bei ikienda chini. Ikienda chini unapata hasara. Kwa hiyo hautakiwi kuingia sokoni na excitement kwamba okay, nina mtaji mkubwa naweza nikanunua share nyingi. Utanunua share nyingi kweli, ikimove kwenda juu utakuwa unapata faida kubwa. Vipi ikimove kwenda chini? Ikimove kwenda chini utakuwa unapata hasara. Utaona bei ilipanda ikafika mpaka 300, lakini haikufungia huko, ikaja kufunga dola 207. Sasa imagine mtu amenunua huku 300 akidhani kwamba itaenda juu 400 500, alafu bahati mbaya imeshuka imekuja kufunga huku. That's a huge loss. That's a huge loss. The next day ime get down kama unavyoona, ikafungua huku chini dola 80. Imeporomoka, imeporomoka. Kwa kama ambavyo unaona kwamba hisa za kampuni za Marekani zinakuwa kila siku ziko volatile. They are moving up, they are moving down, they are moving up, they are moving down. And kila siku ya Mungu kuna kampuni moja Marekani inaenda 100% plus, 100% plus, ikipungua 50%, hapo ndio imepungua sana, lakini almost every single day kuna kampuni inaenda asilimia Zaidi ya 100. Kwa hiyo juzi siku ya Ijumaa GCTK imeenda all the way to 117, OPI imeenda 78%, HCWB imeenda 68%, VSTD imeenda asilimia 65. Kama ambavyo unaona, tuje kwenye upande wa loss pia. Every single day in America kuna makampuni nayo yanapata hasara. Angalia kama hii NXTT imeshuka kwa asilimia 57, RANT imeshuka kwa asilimia 36, AEI imeshuka kwa asilimia 29. Lakini mimi na wewe tukiingia sokoni, we are focusing on companies that are going up. Mfano mimi nikiingia kwenye Finviz yangu naangalia katika hii section kampuni zipi ambazo zimeenda juu. Kampuni ambazo zimeenda juu ndizo ambazo zina attract watu wengi zaidi sokoni. Na ukiangalia hapa, of course it depends on float and everything, lakini ukiangalia hapa haraka haraka GCTK ndani ya siku moja share traded zilikuwa ni share milioni 70. Hizi ndio idadi za share ambazo zimekuwa traded, kwa maana zimenunuliwa na kuuzwa. OPI ambayo imemove asilimia 78 imekuwa traded share milioni 327. Ninavyosema share traded maana yake ni zile share ambazo watu wamenunua na kuuziana, wamenunua na kuuziana, wamenunua na kuuziana. HCWB asilimia 68, VSTD asilimia 65. So hizi kampuni ambazo zinakuwa best, I mean five top, hizi kampuni ambazo zinakuwa juu hapa tano, mimi ndio kampuni mara nyingi naangalia kwamba okay, kampuni hizi tano leo hii zinafanya vizuri, zitakuwa na macho mengi, kwa maana zitakuwa na participants wengi, watu wengi wataingia kununua na kuuza hizo share. Mimi pia nakuwa na participate kwenye hilo soko kuangalia naweza nikatoka na kitu gani. Nikitoka dola 50, nikitoka dola 100, dola 150, well and good. Hiyo pesa kwa Tanzania ni hela nyingi, siwezi tena kusafiri kwa sababu ni pesa ambayo naweza nikaipata pia hapa hapa nyumbani. Dola 100, dola 150, dola 200, that's good money. Umeona? Kwa hiyo this is how it works. Kwa hiyo naangalia hapo katika scanner yangu, naona okay, kampuni gani ambayo inafanya vizuri, nakuja kwenye simulator yangu na isearch hapa. Nikisearch nikiona iko vizuri, nafanya nini? Nanunua na kuuza, napata faida. Niangalia Open. Open ni moja kati ya kampuni ambayo nili trade recently na utaona hapa direction hizi hapa. Sawa, niweke hapa 15 minutes. 15 minutes, 15 minutes, 15 minutes chart. What did I buy? Where did I buy this? Yes, I entered the trade. Kuna concept moja ya shorting sitoi cover hapa, sitoiongelea, lakini ndio nataka nikuonyeshe tu kuthibitisha kwamba I really traded this symbol on I think it was on 12th, tarehe 11, nadhani ilikuwa Ijumaa wala Alhamisi. Umeona direction hizi, manake niliuza, niliuza, nilinunua, nilinunua, niliuza, nikanunua. Sawa eh? Hizi ni alama ambazo zimebaki hapa kuthibitisha kwamba I really traded this symbol on this particular day. Kwa hiyo from the day nimestart hii account, by the way na trade account mbili. Account moja ni hii ambayo ni ya mdogo wangu Arafat, account nyingine is my personal account na account yangu. Kwa nini nimenunua account au kwa nini naenda na account mbili? Kwa sababu ya ku maximize profit. Kwa sababu kama account moja inapata dola 15,000, ukiweza kutrade na account nyingine ukapata dola 15,000, that is $30,000 in 3 months is a good money. Ni sawa sana kusema dola 10,000 kwa mwezi is a good money, zaidi ya milioni 25. Kwa hiyo ni maximize potential kupata profit kwa sababu natumia account mbili, account yangu na account ya mdogo wangu. Sawa? Kwa hiyo ningeweza kuwa na akaunti nyingine, lakini nikasema no, sihitaji kuwa na maakaunti mengi ya watu tofauti tofauti, mwisho wa siku yatanichanganya, nikawa nimepotea maboya, nikashindwa kufocus na kufanya execution iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo mimi naenda mdogo mdogo, naenda mdogo mdogo, dola 2,000 I'm good, mdogo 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 mdogo, huku nikipiga, huku nikipiga, huku nikipiga, baada ya mwezi huku na buku, huku na 2,000 fresh, huku na 5,000, huku na 4,000 fresh, lakini najua ndani ya miezi mitatu siwezi kukosa 5,000 5,000 katika kila account. Ndani ya miezi mitatu pengine nikapata hata dola 10,000 10,000 katika kila account, ambayo ni pesa nzuri bado ukilinganisha na uwekezaji ambao ninauwekeza. Uwekezaji ambao ninawekeza ni kiasi gani kwa mwezi? Kama ambavyo nimesema, kwa mwezi platform hii unalipia dola 59 peke yake. Kwa mwezi unalipia dola 59. Kwa mimi nalipia dola 59, my young brother is paying $59 as well. 59, 59, 59, 59.
Ndani ya miezi mitatu ni almost dola 180. Ndio pale nikasema kama nimewekeza dola 180 ndani ya miezi mitatu nikapata payout yangu ya dola 10,000, sijapoteza, nimepata pesa kubwa sana kutoka katika pesa ndogo sana ambayo nimewekeza. Na ndio maana nikasema fursa hii nisibaki nayo mwenyewe, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho mtu kitamzuia kusema kitu hiki zaidi ya roho mbaya. Yaani kama mtu unajua kitu kama hiki afu usiwaambie watu, hakuna kitu kingine ambacho kitakuzuia zaidi ya roho mbaya, kwa sababu mimi kushiriki katika hili soko hakufanyi mtu mwingine ashindwe kushiriki. Kwa sababu uzuri wa biashara ya hisa kwamba mimi nikishiriki haiondoi fursa kwako, wewe ukishiriki haiondoi fursa kwangu. Tofauti na biashara za simu, tukiwa wauzaji wengi wa iPhone tunaweza kugawana profit, kwa sababu tutakuwa tunashindana kwenye bei sokoni ili kila mmoja aweze kuuza. Tukiwa wauzaji wengi wa magari tunaweza kushindana profit kwa sababu kila mmoja anataka kuuza. Lakini kwenye soko la hisa, mimi nikishiriki, wewe ukishiriki, yule akishiriki, hakuna mtu ambaye ana cancel profit ya mwenzake. Na ndio maana ninaweza kushare vitu hivi na nyie, kwa sababu hata nyie mkiwepo sokoni hamtoathiri profit yangu. Kitu pekee ambacho unahitaji kushiriki katika hili soko ni elimu, kujua wapi ninunue, wapi niuze, wapi niuze, wapi ninunue. That's all. Investment $59 kwa mwezi. Na unapolipia, ikitokea umeenda umenunua hiyo subscription ya dola 59 kwa mwezi, mimi sipati kitu chochote. Yaani sina affiliate link useme labda katika dola 59 kuna dola 9 labda mimi napata, kuna dola 10 mimi napata. Hapana, sipati kitu chochote. Lakini nimeona hii ni fursa nzuri sana kwa ajili ya kutengeneza pesa ukiwa hapa Tanzania. Tumeteseka sana na brokers, tumeteseka sana kuwa na mitaji midogo. Andrew Aziz tumemwandikia email, amekubali, ameanzisha platform kwa bei rahisi. Leo hii tunakuwa na account ya dola 50,000 na tunaweza kutrade hisa za makampuni ya Marekani. This is unbelievable. Haya, tukija sehemu ya pili, sehemu ya pili nitaka niongelee kitu gani kingine cha muhimu. Kuna visheria sheria ameviweka kwenye hii account. Kuna visheria sheria, mfano anasema usitrade hisa za kampuni ambayo bei iko chini ya dola 5. Kwa hiyo ukiangalia mimi ununuaji wangu na uuzaji wangu mara zote nanunua na kuuza hisa ambazo bei yake iko juu ya pale, kwa sababu ukinunua bei chini ya dola 5 maana yake utakuwa umevunja ile sharti lake katika utaratibu wake mwenyewe aliotuwekea, sawa. Lakini vile vile hii account sasa hivi, hizi account za dola 50,000 zipo kwenye ofa kama ambavyo nimeonyesha kwenye email pale, zipo kwenye ofa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye Beerbull Traders nimeonyesha hii account inauza dola 999. Labda nionyeshe tena muweze kuona. Okay, funded account share. Yeah, sorry, ime nani kidogo. Can share your screen. Okay, why? I don't know. Kwa nini hutaki kushare? Reload. Yes, this one. Windows share. Haya. This is a Beerbull Traders. Katika Beerbull Traders hii account ya dola 50,000 anaiuza kwa dola 999. Dola 999, account ya dola 50,000. Una trade na ndani ya miezi mitatu anakupa dola zako 15,000 ikiwa umepata faida, si ndio? Ikiwa umepata faida. Umeona bwana? Haya. Lakini dola 999. Lakini katika trading terminal hivi sasa akaunti hii anaitoa bure. Akaunti hii anaitoa bure kwa kusubscribe kwenye platform hiyo kwa kulipia dola ngapi? Dola 59 kwa mwezi.
$59 kwa mwezi. Labda hapa ni log out muweze kuona. Okay, Windows. Yeah. Umeona Trading Terminal Premium. Trading Terminal Premium. Haya. Trading Terminal Premium. Kwa nini imekuwa hivi? Okay. Nataka ionekane vizuri kwenu huko. Yes, hiyo hapo. Trading Terminal Premium tunalipia $59 tu kwa mwezi. Na ukilipia $59 kwa mwezi unapata features zote including funded account ambayo mimi tayari niko nayo, ambayo na watu wangu wengine tayari wako nazo. Yaani na watu kama wanne watano nimeshawashawishi wako nayo. Na wao na trade nao pamoja, nawaelekeza jinsi ya kutrade na trade nao pamoja, na watakuja kunipa hela nyingi wakishapata hela zao. Mimi sasa hivi nimewacheni ndugu zangu na watu wangu wa karibu sana. Naambia naomba mu trade, naomba twende pamoja. Mkija kupata payout zenu after 90 days you give me my pie, my piece of pie. Umeona? Kwa hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Kwa hiyo $59 kwa mwezi, pesa ambayo yani haiwezi kukushinda. Unawekeza 150,000 kwa mwezi, alafu kwa potential ya kupata milioni 37.5 baada ya siku 90. It's a no brainer. It's a no brainer. Hauhitaji kushawishiwa zaidi ya hapo. That's why nikasema kitu nisibaki nacho peke yangu, nishare na nyie ndugu zangu, wadau wangu wa Safina, muweze kuona jinsi gani na nyie mna participate kwenye market. Mimi naomba presentation yangu hii haikuwa imeandaliwa, it wasn't structured kama ambavyo mmeona, imeenda hivi imeenda hivi, lakini mwisho wa siku this is what I wanted to deliver, na hiki ndio kitu ambacho nitaka niwaoneshe na nadhani kina manufaa. Kwa let me pause my recording alafu niweze kuruhusu maswali.